Okay, karibu. Tip ya leo ambayo nataka kuitoa hapa hivi ni namna ya shortcut ya kutengeneza ngazi kama ambavyo mmeona hapo hivi. Ili tu ja nifute hii kwanza, nifute na hii hii. GZ mpaka hapo, pandisha juu kidogo, then edit mode, nakuja na select hapa, na select hapa, then control B una bevel. Kwa hiyo unafanya hivi, hapa ndio itakiwa itokee ngazi. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye bevel na click. In fact unaweza kutengeneza vitu vingi tu kwa hapo, ila ili uweze kutengeneza ngazi custom preset steps. Ndio namna ya kutengeneza ngazi. Utakuja kwenye custom preset, unaweka itokee in form of steps, sio straight line. Then unakuja hapa kwenye segment, unaanza kuongeza segment taratibu tu. Ngazi zinaanza kujitengeneza zenyewe namna hiyo mpaka hapo hivi imesha kamilika vizuri. Kwa hiyo kuliko uanze kumodo kitu kimoja kimoja, sijui ya kwanza ya pili, uje uextrude ufanye nini, wakati kuna shortcut kama hii hapa tu ambayo ni quick, unatengeneza jengo lako, ukishamaliza unaweka na ngazi yako hapo, biashara inakuwa imeishia hapo. So hiyo ndio namna ambavyo unaweza ukatengeneza ngazi kwa kutumia Blender. Short. Karibu tu. Oh, kwa wale wanahitaji tutorial ya kutengeneza mtu pia inapatikana mwanzo mpaka mwisho. We ni check kwenye social media zangu, kuna namba zangu pia. Yeah, utajifunza kutengeneza mtu. Kuna tutorial ya kutengeneza mtu from scratch mpaka mwisho, kuna tutorial ya kutengeneza gari na kuna tutorial ya kufanya tangazo la product. So karibu.